Des Apôtres chapitre 6 verset 3 à 6 inasema hivi: basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujazwa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulishuhudia lile neno na kulitumikia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Sawa, wa pili ni Mama Honorine Kamona. Mama Honorine Kamona. Watatu ni Kalunga Mukala. Kalunga Mukala. Waine ni Kalunga Agnes. Watano ni Sango Kasanga. Sango Kasanga. Ewa kama mashemasi. Na kuna baki mmoja ambaye ataombewa kama mhudumu. Waingereza hao wanasemaka usher. Sijui kama kwa Kiswahili kingine tunaweza msema namna gani. Huyu ni ndugu Kasongo Chaza, ajitayarishe, atakuja baadaye. Tunaombea kwanza hawa mashemasi, kisha naye tutamwombea baadaye.
Sijui kama mke wa baba Bernard yuko hapa. Je, yuko hapa naye mkutano? Kwa Malale. Pole sana. Mama Sango Kasanga, papa yuko? Okay. Ndio ashatangulia au bado? Mama Kalunga Agnes, wengi walifariki. Pole sana, alitangulia. Mama Kalunga Mukala, papa yuko? Ha? Ngali mpagani, au kumwalika leo?
Tumekwenda msafari.
Okay, hapo sawa. Mama Honorine Kamona, baba yuko tayari? Yupo? Huya baba. Kama desturi yetu tunafanya hivi, ila mwanzo ni hivyo na kuwaka. Lazima hakikisha mume yupo au mke yupo. Omwe kama hajaokoka ni kitu kingine. Wale waliokoka ni lazima wote wawe. Siku nyingine ni vile tutafanya. Sawa. Nimuulize mume wa Mama Honorine Kamona, kama muombe kwa mashemasi wake zenu au mke wako alikuruhusu ombe kuwa shemasi?
Ndio.
Sawa. Kesho tukwenda pia kusema mliwaingiza mkazi na pia tujue.
Tutaenda swali lingine kwa mkutano. Je, yuko mtu mwenye anaweza kusema hapana, hatupendi yeye aombewe, sababu huyu iko na girlfriend, iko na boyfriend, iko na bibi wa pembeni, ndio Kiswahili nafikiria, iko na bwana wa pembeni au kuna pine dere au unajua kama huyu bwana, huyu bibi ni mlevi, huyu bibi ni msharati, huyu bibi, huyu bwana, kama unajua tabia yoyote ile unaweza fanya.
Kuomba usimame kwenye huko. Kesho usisema bakutuulizaka hatungeitaka baombee ule.